Muzalendo. Wanakuja kwa bunduki, wanachukua ardhi yetu, wanaua bila huruma, watoto wanalia, tunalia kwa sauti, lakini nani anatusikia? Hakuna amani, mateso kila siku. Uda usimama este, pigania haki, usikubali tena damu kumwagika. Sisi ni watu wa moja, hatutakubali, tutalinda nchi yetu milele daima. Mataifa yanatazama, lakini wanakaa kimya, wanauza dhahabu zetu, mafuta na almasi, wanaiba mali yetu, wanatuacha maskini, lakini hatutakata tamaa, tutaendelea kupigania Kongo yetu. Wetu watu ogopi Kagame wala musaliti Nangaa. Oh, tausimama este, pigania haki, usikubali tena damu kumwagika. Sisi ni watu wa moja, hatutakubali, tutalinda nchi yetu milele daima.
Karibu mara nyingine tena mdao mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Didas TV, ukiwa msikilizaji wetu na mtazamaji wetu mpendwa wa TV yako tamu Didas TV, ambayo inakuletea taarifa za kina, taarifa za ukweli ambazo ni taarifa za kihakika. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, leo ni siku ya Jumapili, Jumapili tarehe 25 mwezi Mei mwaka 2025. Upande wa mic niite Machumbe Tungano Lami Kristal, upande wa mitambo ni wake Bijou Machozi Muloko. Leo tuangazie aswa kuzoroteshwa kwa usalama wa raia barabarani kupitia ongezeko kubwa la vizuizi vya wazalendo maeneo mbalimbali tarafani Mwenga, Fizi na Uvira. Leo tutaungana moja kwa moja na msemaji wa uratibu wa wazalendo Kivu Kusini, katika lugha ya Kimombo Coordination Provinciale de Wazalendo Sud Kivu, ambaye ni Bwana Samuel Mayele Clever, ambaye tutachambua naye kuhusiana na ongezeko kubwa la vizuizi vya wazalendo na kujua hatua yao kama uratibu ni hatua gani na wanaazimio gani kuhusiana na huo usalama wa raia kuminywa barabarani na kuwa nalipa pesa kila kuchao barabarani.
Wazaju, oh yeah, Wazalendo, yeah. Bana Kongo, telema na force, tokobunda tina suka, tozali bankoi. Mabele na biso eza ya ba ancêtres, Banyarwanda na Nangaa bakoya kasi tokotika bango te. Wazalendo debout, Wazashu debout. Tokangi mboka, tozali makasi, banyama bakoya kasi tokobunda na motema moko, Kongo mboka na biso. Willy Ngoma, Nangaa pe Kagame bakosala eloko moko te, kasi Kongo eza na bana ya solo, Kongo eza ya biso ba vrais wazalendo, tozali basimba, totelemi makasi. Tango ya kobanga esili, tango ya kolala esili, sima ya mbula ya moi na molili mwinde betami. Wazalendo debout, Wazashu debout. Tokangi mboka, tozali makasi, banyama bakoya kasi tokobunda na motema moko, Kongo mboka na biso. Wau Elijah Muzalendo.
Moja kwa moja tunaungana naye Samuel Mayele Clever, msemaji wa uratibu wa Wazalendo Kivu Kusini. Bwana Samuel Mayele Clever, jambo.
Jambo bwana Mhariri.
Tuzungumzie kikao kilichoendeshwa na kamanda wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC katika sekta Operation Sokola ya pili, ambaye alizungumza siku kadhaa zilizopita katika kikao kile kwamba wazalendo wapunguze vizuizi barabarani ambavyo pia vinaripotiwa kuwa uongezeko wa ukosefu wa usalama wa raia barabarani. Upande wenu mlipokeaje ujumbe huu mkiwa kama vile uratibu wa wazalendo Kivu Kusini?
Ndiyo bwana mhariri, kufatana na hiyo jambo, kama sisi uratibu wetu wa wazalendo wa Sud Kivu tumepokea hiyo neno na shukrani kubwa, kwa sababu yeye amesema mambo mazuri sana ya ujenzi, mambo ya kuleta amani, na tumeona ya kwamba ni neno nzuri sana. Nadhani ya kwamba hapo sisi kama vile Coordination Provinciale de Wazalendo tumeshukuru sana na tumeona kama mambo matakatifu ambayo itatufikisha fasi fulani, na hizo mabariere vraiment ni vitu ambayo sisi wamoja kwenye kikao hicho hakutupendeza, hizo mabariere ambazo zinakuwa kwa wingi hapa na kule kitiliwa na hao wazalendo katika jimbo yetu nzima.
Tangu wa kikao hicho ambacho kiliendeshwa na kamanda wa sekta ya operesheni Sokola ya pili, hadi sasa tunaona vizuizi vya wazalendo vinaendelea kukaa havijavunjwa, hatujui kwa nini hivyo.
Ndiyo, nadhani wametuambia ya kwamba kutoka Uvira kufika Fizi, kuna mabariere mingi sana ambazo zinakuwa zikitiliwa na wazalendo wa moja. Hiyo ni mambo hatuwezi kaitika kwa sisi kama vile coordination ya wazalendo. Nadhani wakagusia kwamba kweli hawana hata msaada mmoja ambao unasaidia wazalendo, lakini isikuwe uendeleshaji wa kutatiza raia, kwa sababu raia inapaswa itembee na amani na kila mtu awe huru kwa kazi anayoifanya.
Na huenda upande wenu kuna mapungufu gani baada ya kutangazwa kuvunjwa kwa vizuizi kadhaa vya wazalendo, kwa kile mnachozungumza kwamba hamna msaada wowote?
Kuna mipangilio fulani fulani ambayo tumekamata sisi kama vile coordination ya wazalendo, na hiyo tunadhani ya kwamba tumeambia wazalendo hizo mabariere erige munjia zipunguke, kwa sababu mtu kutoka Uvira kufika Misisi eti inakuwa mabariere 80. Hizo mabariere vraiment zinatusumbua kichwani, na sisi tumesema ya kwamba zinapashwa ziishe, kwa sababu tuna wababa, tuna wamama, tuna wavulana, wasichana, wa vijana mbalimbali wa kutusaidia, wanatusapoti sababu sisi ni watoto wao na wako wanatufanyia hivyo. Kweli tunaendelea kuambia kila mmoja ajisikie kama yeye ni mzalendo, yeye ni Mkongomani, haizo barriere hazistahili, na tumepangia mipango midogo midogo ambayo itaboresha hiyo mambo ambayo wewe mwenyewe unaona. Tuko tunapangilia ili mambo yapate kuwa mazuri sana. Karibuni haizo zitakuwa zimeisha, kwa sababu tuko natumika polepole, na unajua siku za leo tuko mweta de guerre, bwana Mhariri.
Endapo kutaonekana miongoni mwa wazalendo watakaobuguza sheria ambayo itatolewa na nyinyi uratibu, na azimio gani kuhusiana na hao wazalendo ambao watakataa kutoa vizuizi?
Kuna mlengo ambayo tunao sisi kama wazalendo, napashwa tutie ule mtu mdrua yake, tunapashwa tutie ule mzalendo naye katika hali nzuri. Hiyo yote yamezungumzwa katika kikao ambayo kilikuwa na wewe mwenyewe umesikia na umeuliza swali. Hiyo mambo tuko tunaendea hapo polepole na kufikia kwa kuambia ule mtu kama azimio ni hii, kuna kitu ambacho tunapaswa kimfikie, kwa sababu tuko vitani. Tumewaambia kwamba hizo mabarieri za mingi na barieri yoyote inapaswa kuwa kufro, ndio mpango tumekamata, inapaswa barieri yoyote ikuwe mufro. Na sisi basi wazalendo tumesema ya kwamba ule atakaye puuzia wazalendo vraiment hatutakubali, kwa sababu mtu anaweza kufanya hiyo barieri kwa kujua kama huyu mtu anatokea wapi na huko unaenda wapi. Sasa hiyo ni ya mzuri kujua ya kwamba wewe unatokea wapi na unaenda wapi, hiyo ni vizuri sana. Na lengine kufuatana na barieri inapaswa ifanyikie kwenye fro, hautatia unaweza Zagaa sawa vile Baraka ni msantre, hakuna vita. Kama si vile coordination hatuwezi kubaliana hiyo. Namwambia huku maplan ma haut plateau ni hapo tu mabarieri zetu ziko hizo zingine, basi tusumbue makichwa sana. Tunasema ya kwamba bapunguze kama vile tumejadiliana na FARDC, kama hizo barieri haziko nzuri sana, zinapashwa ziwe kwenye mafront, ligne de front ndio kwenye mabariere zinapashwa ziwe. Hiyo ni tangazo moja tunazowaambia wazetu ya kwamba mafront ndio zinastahili kuwa na bariere ya kuangalia mtu fulani anatoka wapi na iko naenda wapi na iko na nini ni nani, na pia mengine ni hapo. Lakini katika mtaa yetu, katika mavile zetu, katika makartie zetu, vraiment sisi tunakatala hiyo, bwana Mwariri.
Bwana Samuel Mahele Clever, ukiwa msemaji wa uratibu wa wazalendo mkoani Kivu Kusini, Didas TV na kushukuru kwa muda wako, tunakutakia jioni njema na usiku mubaraka kwako.
Na nyie pia bwana Mwariri tunawashukuru.
Wazalendo oyo azali tango na biso, biso bana ya Kongo, tolemba te, tokanga motema. Bandeko na biso bazali kolia pasi, kasi solution ezali. Tokotika te, tokotika te, Nzambe na biso akotosa bango te. Biso bandule ya Kongo, tosili likambo ya pardon. Le vent de l'Est souffle trop fort, mais aujourd'hui nous marchons encore. De Goma à Bukavu, on est prêt. Notre terre jamais vous ne l'aurez. Wazalendo tokenda mbele mbele mpaka Rwanda, tunaingia na moto, hakuna huruma. Nous entrons avec du feu sans pitié. Moto na mabele, tokobimisa bango. Feu sur la terre, nous les expulsons. Kagame anataka kula malo yetu, lakini sasa imefika mwisho. Le sol congolais n'est pas à vendre hata kidogo. Biso tokangi motema, Kagame Rongo alingi kobebisa Congo. C'est la fin de Kagame. Nzambe ayebi, justice ekoya. Tokolia Kagame na mwamba. Wazalendo tokende mbele mbele mpaka Rwanda, tunaingia na moto, hakuna huruma. Moto na mabele, tokobimisa bango. Tokosala oyo sengeli, bandeko na biso bakobika. Mokanda ya sika ekomami, Kongo ezwi force na etondi. Le Congo a retrouvé sa force. Bango banso bakoyeba Kongo ezali ya